Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara iko katika hatua za ukamilishaji wa mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na mitaala katika ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na mafunzo ya ualimu. Aidha, wizara imevielekeza vyuo vikuu kuhuisha na kufanya maboresho ya mitaala yote ili iendane na dira na mipango ya maendeleo na mpango wa maendeleo ya taifa katika kutoa elimu itakayompa kijana wa Kitanzania ujuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inatambua umuhimu wa somo la biashara na hivyo somo hili limepangwa kuwa ni somo la lazima kwa wanafunzi wote kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne kwa mikondo yote miwili ya elimu ya jumla na elimu ya amali. Aidha, kwa ngazi ya elimu ya msingi, yani darasa la kwanza mpaka la sita, mitaala imetilia mkazo elimu ya fedha pamoja na elimu ya ujasiriamali, ambapo elimu ya fedha imechopekwa kwenye somo la hisabati na elimu ya ujasiriamali imechopekwa kwenye somo la sanaa na michezo, lugha, jiografia na mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, vyuo vikuu vya serikali na binafsi kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, yani Higher Education for Economic Transformation, vimepata mafunzo mbalimbali ya kuandaa programu zinazoendana na vipaumbele vya nchi na mahitaji ya soko la ajira. Kupitia utaratibu huu, zaidi ya programu 300 zitaanzishwa na kuhuishwa, ikiwemo somo la biashara ili kuendana na mahitaji ya sasa ya kijamii, kiuchumi na soko la ajira. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kapinga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili madogo ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa dunia ya sasa ipo katika mapinduzi ya 4 ya viwanda kuelekea mapinduzi ya 5 ya viwanda, je, mitaala inayoboreshwa itaendana na kasi hii? Lakini swali la pili, programu ya mageuzi ya kiuchumi ambayo imepelekea kuanzishwa kwa takriban programu 300 kwenye vyuo vikuu, je, ni lini programu hizi zitauishwa na kuanza kufundishwa?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kapinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyokwisha eleza kwenye majibu ya swali la msingi kwamba sasa tuko katika hatua za mwisho ya uboreshaji wa mitaala hii. Na naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika swali lake la kwanza anazungumza kuhusiana na swala la mitaala, namna gani itakavyoweza kukopu na mapinduzi ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, mitaala inayoboreshwa inalenga kumpatia mhitimu maarifa, stadi pamoja na ujuzi utakaomwezesha kukabiliana na mabadiliko ya kisayansi, teknolojia na kiuchumi kwa ujumla. Mitaala hii imesisitiza sana masuala ya masomo ya tehama pamoja na kompyuta ambayo tutaanzia katika ngazi ya elimu ya msingi na kwenda katika ngazi zote. Lengo kuu la kufanya maboresho haya ni kujiandaa na mapinduzi haya ya 4 pamoja na ya 5 ya viwanda ambayo yanahusisha matumizi ya teknolojia pamoja na matumizi ya teknolojia pamoja na kompyuta kwa ujumla wake. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la pili anaulizia kuhusiana na tunaanza lini. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu wa Higher Education for Economic Transformation ni mradi wa miaka 5 na utekelezaji wake ulianza toka mwaka 21 22 na tunatarajia kukamilisha 25 26. Kwa hiyo kazi hii imeshaanza. Wataalamu wetu wameshapata mafunzo kwa ajili ya uboreshaji wa mitaala pamoja na programu hizi, na kazi hii inaendelea, na kwa vile ni kazi ya miaka 5 tutakuwa tunaendelea kuifanya mpaka kipindi hiko chote kitakapokuwa kimekamilika. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Moni.
Mheshimiwa Mohamed Moni anauliza.